Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo amewataka wakulima na wafugaji kukaa chini na kumaliza tofauti zao na kuishi kwa kufuata utaratibu, vinginevyo sheria itafuata mkondo wake. Dr. Mwakajumilo amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi wa vijiji mbalimbali ndani ya kata ya Sengenya wilayani humo. Mtu wako wa field leo nimekusogezea taarifa hii. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Na kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Wafugaji ni wananchi kama ninyi. Wafugaji ni Watanzania kama ninyi. Wafugaji mnawahitaji kama ambao wanawahitaji wakulima. Uongo? Ninyi mnakula nyama ya wafugaji, mnakula maziwa toka wafugaji. Wafugaji wanakula vyakula toka kwenu. Kwa mnategemeana, kila mtu anamtegemea mwenzie, ila unatofautiana kipato. La kwanza, mkubali kuishi kama Watanzania. Na niwasihi kama kuna wafugaji hapa, wafuate utamaduni wa kwetu wa kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa kushirikiana. Wasitumie mifugo yao, uwezo wao kuharibu utamaduni wa kwetu, kulisha mifugo yao kwenye mashamba ya wenyeji. Na muwafikishie salamu. Serikali na mkono mrefu haitashindwa. Hata usiku wa manane hatutashindwa. Tutawadhibiti. Lakini ninyi vile vile ni wakorofi. Kuna watu wanakwenda kulima, kuna sehemu wamepewa mashamba huko. Wamepewa vitalu wakulima, wafugaji. Wakulima hao wanatoka na wanakwenda kulima katikati ya kitalu. Mfugaji amepeleka ng'ombe kula, hana habari, wamekula ng'ombe, anakuja kulalamika. Na mnajua kulalamika wakulima. Naomba mpendane, mheshimiane. Lakini kazi kubwa ambayo tumeifanya kama serikali, la kwanza tuliunda kamati yetu ndogo ya kutathmini idadi ya mifugo tulionayo ndani ya wilaya ya Nanyumbu, kujua idadi ya wafugaji ndani ya wilaya ya Nanyumbu, kujua kila mfugaji ana mifugo kiasi gani ndani ya wilaya ya Nanyumbu, hiyo mifugo iko wapi. Huko nyuma serikali ilitenga vitalu, kujua tuna vitalu viko tunavyo vingapi, viko wapi, na vitalu vingapi vinakaliwa na wafugaji na vingapi havikaliwi na kwa nini. Kamati ilimaliza kazi ikaleta, tukakaa tukajadiliana nayo. Sasa kazi iliyobaki ni kwenda kuongea na wafugaji na wakulima kokote kwenye changamoto, namna ya kuwagawia vitalu vile. Sasa hapo ndo mtaijua serikali ikoje, kama ina rangi ya bluu au kijani au njano au nyeusi au na mchanganyiko wa vyote. Kama mfugaji atapata kitalu alafu akaonekana ng'ombe wanazurura mitaani, serikali itachukua hatua mbaya, sio kali, mbaya, dhidi ya hao wafugaji. Kwa hiyo inawezekana wiki la kesho tukakaa nao tukawapa utaratibu namna ya kuomba, kupeleka maombi na namna serikali itakavyowagaiwa. Baadaye nafikiri mgogoro itakuwa changamoto. Na hata sasa imepungua. Mimi nimewakoromea sana viongozi watendaji wa vijiji na kata na vitongoji kwamba mtu yoyote nikisikia kilio mimi, la kwanza atatoka mmoja baada ya mwingine. Atatoka wapi? Mnajua baada ya kutoka atatoka wapi? Ndani. Lakini ajiandae kuvuliwa uongozi. Ajiandae kuvuliwa nini? Kwa sababu kiongozi wa kitongoji haiwezekana ng'ombe wako pale kwenye nyumba ile, wewe uko hapa usijue kwamba ng'ombe wale wametoka wapi. Hao wenzetu walitengeneza kimfereji cha kuchotea hela kutoka kwa wakulima, kwa wafugaji. Walitengeneza daraja la kupata hela. Mianya tumeiziba, hamjasikia vurugu sana ukilinganisha na huko nyuma. Uongo?
Mtazamaji wa Faida Online TV, Mahala popote penye migogoro hapawezi kuwa na maendeleo, na ndio maana mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo ameamua kujikita kupambania mgogoro uliopo kati ya wafugaji na wakulima katika eneo hilo la Sengenya ili kufungua mianya ya maendeleo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.